Rambirambi zinazidi kutolewa kumwomboleza Jaji David Majanja aliyefariki jana akiwa katika Nairobi Hospital. Jaji Mkuu Martha Koome ameongoza majaji, mahakimu na wahudumu wa idara ya mahakama kumwomboleza Jaji Majanja, huku Rais William Ruto akituma risala za rambirambi na kumtaja Jaji Majanja kama aliyewajibika na kuimarisha hadhi ya mahakama.
David Amilcar Shikomera Majanja anatambulika kwenye shoroba za mahakama kwa kuhusika kwenye kesi zenye umuhimu mkubwa wa kitaifa. Alikuwa mmoja wa majaji watatu walioteuliwa na Jaji Mkuu Martha Koome kutoa uamuzi kwenye kesi ya kupinga utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023. Aidha, macho ya Wakenya yalimlenga aliposhirikishwa mwaka huo huo kutoa uamuzi pamoja na majaji Christine Meoli na Lawrence Mugambi kuhusu makato ya nyumba za bei nafuu. Mwezi Novemba mwaka 2023, majaji hao walitoa uamuzi kwa makato hayo yalikuwa kinyume na katiba.
And we find that the introduction of the housing levy amendment to Section 84 lacks a comprehensive legal framework in violation of Article 10, 201, 2010 of the Constitution. That levy against persons in formal employment to the exclusion of other non-formal income earners without justification is discriminatory and irrational and arbitrary and in violation of Section Articles 27, 201, B1 of the Constitution.
Majanja alisifika kwa uwajibikaji wake pale alipojiondoa kwenye kesi iliyomhusisha aliyekuwa msajili wa mahakama Anne Amadi na kusema kuwa anakwazika kwa kuwa Amadi ni katibu wa JSC ambapo yeye ni kamishna. Majanja aliteuliwa jaji wa mahakama kuu mwaka 2011 na aliapishwa kwa mara ya kwanza kuwakilisha muungano wa majaji na mahakimu KMJA kwenye tume ya mahakama JSC tarehe 14 mwezi Mei mwaka 2019 kwa muhula wa miaka 5 na kisha kupewa nafasi ya pili tarehe 28 mwezi Mei mwaka huu wa 24. Majanja alihudumu kwenye kamati mbalimbali za mahakama kama vile kamati ya kusimamia wafanyikazi wa mahakama, kamati ya kudhibiti hatari pamoja na kamati ya mafunzo na maendeleo, na hadi kifo chake alikuwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Marehemu ana shahada ya somo la sheria kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi na shahada ya uzamili ya Chuo Kikuu cha Pretoria na aliidhinishwa kuhudumu kama wakili mwaka 1998 baada ya kukamilisha stashahada ya juu ya sheria. Aliwahi kuhudumu katika mahakama za Homa Bay, Migori, Kisumu na Kisii. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.